Mungu wetu ambaye ametuzawadia siku ya leo kwamba tuweze kuwa pamoja na tuweze kuyasikia maneno ya Mungu. Amen, amen. Nasema tena asante kwako wewe ambaye ulipewa neema ya Mungu ili kwamba leo uweze kuhudhuria ibada ya leo. Mungu ana lengo na ana shabana wewe. Kwa hiyo ukae tayari kusikiliza Mungu atasema nini kwa ajili ya maisha yako. Amen, amen. Bila kuponda muda, leo tutaenda kuzungumza neno ambalo linasema habari ya sadaka. Na katika habari ya sadaka tutakuwa na somo linasema nguvu ya sadaka au nguvu iliyomo katika sadaka. Nguvu ya sadaka. Watu wengi wanamtolea Mungu sadaka lakini wasijue mabenefits au wasijue faida gani au wasijue nguvu iliyomo katika ile sadaka wanamtoleaka Mungu. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo huwa wanatoa tu, na wanapotoa hawajui maana yake, wanaishi hivyo hivyo, na hii inakuwa kama ni hasara katika maisha yao ya kiroho. Amen, amen. Haleluya. Tusome maandiko. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wake wa 29. 16, Mambo ya Nyakati wa Kwanza na ule mstari wa 29 wala 29. Biblia inasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka muje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utukufu wake. Amen. Amen, amen. Maandiko yako wazi, yametuambia kwamba tuje mbele za Bwana na tulete sadaka. Mambo ya sadaka, usije ukafikiria kwamba ni desturi ya kanisa kwamba tuwe tunamtolea Mungu sadaka, lakini ni maandiko ambayo yanatuamuru tufanye hivyo. Amen, amen. Kwamba tusije mikono mitupu mbele za Mungu. Seme lazima tunapoenda mbele za Mungu tuhakikishe tumeenda na sadaka zetu. Amena. Haleluya. Lakini kabla hatujaangalia nguvu ambayo inapatikana katika ile sadaka unamtoleaka Mungu, nataka niulize kwanza, maana ya sadaka ni nini? Kama kuna mtu ambaye angejitokeza atuambie tu kwa kifupi, yeye anaelewa maana ya sadaka ni nini. Na kabla haujajibu na uko naandaa jibu, nataka nikwambie kwamba sadaka sio zawadi. Sadaka sio zawadi unaenda kumtolea Mungu. Sadaka sio zawadi unakuja nayo kanisani. Mungu hauwezi kumpa zawadi. Amen, amen. Haleluya. Wala sadaka sio msaada. Usije ukatoa sadaka yako ukasema leo nilikuwa kanisani na nimetoa msaada wa dola 20, dola 100. Sadaka sio zawadi na sio msaada. Aidha, sadaka sio mchango ambao unakuja kuchangia kanisa au unakuja kumchangia Mungu. Mungu hawamchangiaki wala Mungu hawampi zawadi wala hawampi kitu chochote kama hakiko kinaitwa sadaka. Amen, amen. Sasa sadaka yenyewe ni nini kama haiko zawadi na kama haiko changizo wala msaada? Sasa sadaka ni nini? Wewe unaelewa na kila mara unatoa sadaka. Hiyo sadaka unatoaka maana yake ni nini? Hakuna mtu anajua. Ina maana tunatoaka tu bila kujua kwa nini tunatoa. Kumbe Mungu ameniongoza tulete hili somo angalau watu waelewe hii sadaka tunatoa ni nini. Karibu. Amen. Sema kwa sauti, ni kumrudishia Mungu utukufu.
Ni kumrudishia Mungu utukufu mambo yenye anatutendea.
Amen, amen. Dada anasema kwamba sadaka ni kumrudishia.
Nisiwachoshe, acha nilete haya majibu. Sadaka ni matoleo tofauti tofauti tunayomtolea Mungu. Kitu chochote kile ambacho unaenda kumtolea Mungu kinaitwa sadaka. Amena. Ndio maana nikwambia kwamba zawadi hauwezi kumpatia Mungu ukasema ni sadaka. Zawadi ni zawadi ambayo unaweza kumpa ndugu yako, rafiki wala mpendwa. Hapa kanisani tuna sadaka tofauti. Tuna sadaka ya zaka wala cha kumi. Tuna sadaka ya kawaida, tuna sadaka ya shukurani na tuna sadaka ya majengo. Na kama tungependa tunaweza kuongeza hata sadaka nyingine, labda sadaka ya mayatima na wajane, aidha sadaka ya Injili. Amena. Yaani kitu chochote ambacho unakuja nacho kumtolea Mungu kinaitwa sadaka. Amena. Soma andiko Kutoka sura 35 mstari wake wa 4 hadi mstari wake wa 5. Kutoka 35 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema: Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo nililoliamuru Bwana akisema, twaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Unaweza kushuka pale chini utaona aina mbalimbali za matoleo ambayo Mungu alimwamuru Musa awaambie wana wa Israeli watakapoenda kumtolea, wanaweza kutoa dhahabu, wanaweza kutoa dhabihu, wanaweza kutoa sadaka mbalimbali. Amena, haleluya. Kwa hiyo sadaka ni kile kitu ambacho umekiandaa kwenda kumtolea Mungu wako. Inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni kiato, inaweza kuwa ni kitu fulani, ukasema hiki ninataka nimtolee Mungu, hicho kinaitwa sadaka. Amena. Sadaka ni agizo la Mungu Kutoka 34 mstari wake wa 20. Kutoka 34 mstari wake wa 20, Biblia inasema, na mzaliwa wa kwanza wa punda mtamkomboa kwa mwana kondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utamvunja shingo. Mzaliwa wa kwanza wote wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Amen, haleluya. Sadaka maana yake ni agizo la kiroho kutoka Mungu mwenyewe. Maana amesema hapa kwa mwisho wa hii sura wala verse kwamba kusikuwe mtu yeyote ambaye ataenda kuhudhuria mbele zake Mungu akiwa mikono mitupu. Kwa hiyo huwa tunafanya makosa na dhambi mbele za Mungu tunapoenda kuhudhuria bila kuwa na kitu chochote kile ambacho tutampa kama vile sadaka. Amena. Wakati mwingine wanasema mimi sina pesa, mimi situmikaki, banajua, ndiyo tunajua, lakini haijamaanisha tu kwamba ni pesa ndo sadaka. Unaweza kumtolea kitu chochote kile, angalau na uhakikishe wakati wa ibada wakipata nafasi ya kutoa sadaka na ukasimama ukaenda kumtolea Mungu wako sadaka. Amen, amen. Kuna wale wengine wanajua hiyo siri, anaweza kuleta hata nguo yake, anaweza kuleta hata chakula, anaweza kuleta hata mfugo, anakuja kumtolea Mungu, ili mradi tu usije mbele za Mungu mikono mitupu. Kwa hiyo tunapotoa sadaka sio agizo la hawa wachungaji, lakini ni agizo kutoka Mungu mwenyewe. Amen, amen. Hata tunapotoa sadaka sio kwamba tunaifanya kwa sababu tu Mungu alituamuru hivyo, lakini tunafanya hivyo kwa sababu Mungu mwenyewe ni mfano wa kuigwa. Alituamuru tufanye hivyo, naye mwenyewe akawa mtu wa kwanza kutoa sadaka. Amena.
Tunatoa sadaka tena kwa sababu Mungu mwenyewe ni mfano wa kuigwa wa kutoa sadaka. Maandiko yanasema katika Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 16, ambaye ni vesi kila mtu anaijua. Seme, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanaye wa pekee. Ile alama ya kumtoa Yesu kama dhabihu takatifu, kama sadaka, ili kwamba atufie sisi wanadamu. Hiyo ni alama inatuonyesha kwamba Mungu mwenyewe ni mtoaji. Amen, amen. Mungu mwenyewe ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tunatoa tena sadaka kwa sababu tunajifunza kwake Mungu mwenyewe ambaye ni mwanzilishi wa kutoa sadaka. Haleluya. Sasa baada ya kuelewa kwa uchache tu maana ya sadaka, tuangalie sasa nguvu ambayo inapatikana katika ile sadaka tunayoitoa. Amena. Sadaka ina nguvu ya kuleta majibu ya maombi yako. Nguvu ya kwanza ambayo inapatikana katika ile sadaka huo unatoa ni kwamba sadaka ina nguvu ya kuleta majibu ya maombi yako. Amen, amen. Sio mzuri unaenda kutoa sadaka bila kujua maana yake. Wakati mwingine tuko tunajikawiza sisi wenyewe kujibiwa kwa mahitaji yetu kwa kutokugundua siri hii ambayo imejificha ndani ya sadaka. Sio kila hitaji ambalo litakusumbua sana uliombee. Aidha ufanye mafungo, makesha, uwahitaji watu wakuombee. Sio kila hitaji utaenda kwa mchungaji wako aende kukuombea, lakini kuna mahitaji mengine, toa sadaka ya tosha, itakuwa jibu kwa hilo hitaji. Amen, amen. Soma andiko Wafalme wa Pili sura 4 mstari wake wa 8 hadi 17. Msomaji atusaidie kusoma. Wafalme wa Pili 4:8, 17. Amina.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, "Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa.
Ndio.
Na itakuwa atujiapo ataingia humo." Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, "Mwite yule Mshunami." Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, "Sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Amen.
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?" Yule mwanamke akajibu, "Mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe." Akasema, "Basi atendewe nini?" Gehazi akajibu, "Hakika hana mwana na mumewe ni mzee."
Ndio.
Akamwambia, "Kamwite." Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, "Panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana." Akasema, "La, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo."
17.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Tunazungumzia nguvu ambayo inapatikana katika ile sadaka unamtoleaka Mungu. Ile sadaka yako unaletaka hapa kwenye madhabahu. Kuna nguvu ambazo zimejificha mle ndani Ambazo bado wewe haujawahi kugundua, aidha hauzitumikishi, unabakia na tatizo, kumbe sadaka yako inaweza kuleta majibu kwa hiyo shida uko nayo. Nilikwambia kwamba sio kila hitaji mpaka upige magoti. Kuna mahitaji mengine yanaweza kujibiwa tu kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka. Kuna magonjwa unayo, unaweza ukatoa sadaka mbele za Mungu na Mungu analeta matibabu tosha kwa ajili ya yale magonjwa. Amen, amen. Na ndio maana ni vizuri zaidi kabla haujasimama kwenda kutoa sadaka, hakikisha una jambo la kumwambia Mungu kabla hujampatia ile sadaka yako. Amen, amen. Hapa tunakuta habari za huyu mwanamke Mshunami ambaye Elisha mtumishi wa Mungu kila mara alikuwa anapita kwake, na alikuwa anapita kwake kwa mwaliko wa huyu mama. Seme huyu mama alikuwa na cheo kikubwa, tena alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo. Akasema haiwezekani huyu mtumishi wa Mungu awe anapita tu, wala nimsikie tu, ninamwalika kwanza aje ale kwangu. Elisha pamoja na mtumishi wake Gehazi wakaenda kwa huyu mama Mshunami, wakala chakula. Na ikawa sasa zoezi yao katika habari yao ya kwenda wanahubiri au katika habari yao ya Injili, walikuwa wanapita pale na kila mara wanapata chakula. Lakini ule mama siku moja akatafakari, akasema hawa watu kila mara wanapita hapa na wanala chakula, lakini hawana sehemu ya kutulia nzuri ambayo imewekwa wakfu special tu kwa ajili yao. Kumbe ni mzuri tuandalie, tujenge chumba ambacho ni chao wenyewe, na humo niweke kitanda, meza na taa, ili kwamba mtumishi wa Mungu anapopita hapa baada ya kutumia chakula apate na nafasi nzuri ya kupumzikia. Amen, amen. Haleluya. Yule mama akazungumza na mume wake, akamshawishi, mume alikubali na wakajenga kile chumba. Sasa alipokaribishwa kwamba Elisha au anaanza kulala mle, kumbuka kwamba kila mara Elisha alikuwa anapita pale na anakula chakula pamoja na Gehazi. Lakini hili jambo la kufanya chumba maalum kwa ajili yao lilikuwa ni bado. Lakini wakati huyu mwanamke Mshunami alipojenga kile chumba, Gehazi akasema hapa lazima kutendeke jambo. Amen, amen. Kwa haya matoleo huyu mama amefanya kwa ajili yangu mimi mtumishi wa Mungu, lazima atendewe jambo fulani. Akamwambia Gehazi, nenda ukamuite huyu mwanamke. Wakati Gehazi alimuita huyu mwanamke, akazungumza na yeye, akamwambia mtumishi wa Mungu anakuita. Na alipofika pale, Elisha akamuuliza, mama, utendewe nini basi? Je, uombewe nafasi kwa mkubwa wa jeshi au kwa mfalme? Gehazi akajitanguliza kusema, hapana baba, huyu mama anaishi hapa, lakini tangu aolewe hajawahi kuzaa, hana mtoto. Na huyu mama mwenyewe akajisemea, mimi naishi katika watu wangu, lakini mimi sina mtoto. Amen, amen. Haleluya. Hapo naweza kujiuliza, kwa nini wakati alikuwa anakula chakula tu hawakuwahi kumuuliza hili swali? Je, hawakuwa wanajua? Walikuwa wanajua. Gehazi alikuwa anajua kama huyu mama analo hitaji, lakini bado halijapata jibu. Ndipo mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia yule mama, mama, tangia leo uanze kuhesabu. Siku kama ya leo au muda kama wa leo, mwaka kesho utakuwa umekumbatia mtoto. Amena. Na ikafanyika vile, yule mama akachukua ujauzito akazaa mtoto wa kiume. Jina la Bwana libarikiwe. Alipata ile, alijibiwa ule ugumba alikuwa nao, wala ule utasa, kwa sababu alifikiria kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Alipotoa sadaka tu kwamba mtumishi wa Mungu apate nafasi ya kupumzikia, na Mungu akaleta jibu kwa hitaji lake la miaka la kutokupata mtoto. Wakati mwingine wewe mwenyewe umejikawiza kutokuzaa. Wakati mwingine umejikawiza kwa ajili ya magonjwa yako.
Wakati mwingine umejikawiza kwa ajili ya kuoa na kuolewa na shida zingine, jaribu kumtolea Mungu sadaka. Umwambie Mungu, mimi natoa hii sadaka kwa sababu ya shida ninayo. Amen, amen. Ninaweza kukuomba hivi, unapoandaa sadaka yako, andaa na hitaji. Wakati unasimama kuja kutoa sadaka hapa, hakikisha ile sadaka yako unaifuatisha na maneno. Amen, amen. Usikuwa unakuja kutoa kama mwenyewe unatupia mjalala tu. Na wengine wanatoa wala hawatoi kwa sababu wana fikra tofauti. Wanafikiria sadaka tunapoitoa tunawafaidisha wale wazee. Nikitoa 100 ninawafaidisha wao. Kama unafanya hivyo ni kwa maana kwamba unafikiria huko unatoa zawadi, hautoi sadaka. Kama uko unafikiria mimi nitakula sadaka unayoitoa, wewe hautoi sadaka, unatoa ni zawadi. Haleluya. Lakini ambaye anatoa sadaka, mimi sina jibu naweza kujibu, lakini ajibuye ni Mungu. Amen, amen. Kuna makanisa mengine wana utaratibu wa kutoa sadaka, wanaambia watu wote washike sadaka zao, na wanapozishika wanakuambia baki nayo, wanasimamisha mwenye ataomba. Yeye anaomba na ungani na ile sadaka, alafu akimaliza kuomba ndio anakuja kutoa. Kwa hiyo ni kwamba wanakupatia chance wala bahati kwamba uisemee hiyo sadaka unayoitoa. Amena. Uwe na hiyo zoezi wakati unatoa sadaka, usitoe bila kusema neno. Haleluya. Mwambie Mungu shida yako, mimi nina tatizo na tatizo langu ni hili. Kwa hiyo ninaandaa hii sadaka leo ili kwamba unijibu. Mimi sina kazi, ninahangaika kutafuta kazi. Kwa hiyo ninaleta hii sadaka ili kwamba ushughulike niweze kupata kazi. Amen, amen. Lakini kwa sababu haujui hiyo siri kwamba kuna nguvu za kujibu maombi ya mahitaji yako ndani ya sadaka, ndio maana unatoa, lakini haufuatishi wala haufuatilii kama Mungu anaweza kujibu kupitia sadaka yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Nguvu nyingine ambazo zimejificha ndani ya sadaka ni kwamba sadaka ina nguvu ya kupima kiwango chako cha kumcha Mungu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu, unaruka mstari wake wa 12. Karibu msomaji. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu unaruka 12. Kwamba sadaka ina nguvu ambayo inaonyesha kiwango chako cha kumcha Mungu wako. Karibu msomaji.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Ndiyo.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Tunaruka 12.
Ndiyo.
Akasema, usimnyoshehe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa. Endelea.
kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Sadaka ina nguvu ya kupima kiwango chako cha namna unavyomcha Mungu. Amena. Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba amtolee sadaka ya kuteketezwa. Kumbuka kwamba Ibrahimu alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Na akamwambia kwamba umtoe mwanawe Isaka iwe sadaka ambayo atanitolea ya kuteketezwa. Ibrahimu akafanya hivyo. Na Ibrahimu Amen, amen. Yaani Mungu alitafuta kumuonyesha mtumishi wake Ibrahimu kwamba kwa njia ya sadaka inaweza kuwa ni alama ya kuonyesha namna gani unanipenda mimi Mungu. Haleluya. Wakati mwingine tunatoa sadaka sio kwa sababu tupate majibu kwa mahitaji yetu, lakini wakati mwingine tunatoa sadaka kama alama ya upendo, kama alama ya kumcha Mungu wetu. Haleluya. Unavyotoa, Mungu anaweza kutambua huyu ananipenda, ananijali, wala hanijali wala hanipendi. Kumbuka kwamba sadaka inayomgusa Mungu ni ile ambayo kwanza inagusa moyo wako. Haleluya. Kama unataka utoe sadaka ambayo kweli Mungu atasema mwanangu amenitolea sadaka, hakikisha kwanza ile sadaka wewe mwenyewe imekugusa, imeugusa moyo wako. Kuna mtu unaweza kumsaidia mtoto? Amena. Haleluya. Namna unavyotoa sadaka, ukihakikisha kwamba ninatoa na moyo wangu kweli unasikia unatikisika, na Mungu naye hivyo hivyo anasema kuona kweli fulani hana pesa, lakini amekubali kujinyima ili kwamba nitolee mimi, huyu ananipenda sana. Amen, amen. Lakini watoaji wa leo wanapoenda kumtolea Mungu, anahakikisha ile pesa ambayo anaona kama haiwezi kusaidia chochote mkazi ya Mungu, ndo anagusa anatoa. Akiwa na dola 100 na alikuja kanisani ana dola 100, anasema sina change leo, siwezi kutoa sadaka, na anarudi hivyo hivyo, kwa sababu hakupata kale ka $1 ka $5. Lakini kwa kutoa, uhakikishe wewe mwenyewe unaitoa na roho inabaki inaumia kwamba kweli hakuna namna nyingine, lakini kwa sababu nampenda Mungu wangu, acha nitolee hii. Angalia mfano wa Ibrahim. Mwenzako anabaki miaka ya kutosha bila kuzaa na anapata mtoto. Mungu anamwambia nitolee huyo huyo sadaka ya kuteketezwa. Bila Ibrahim kusita, alisimama akamchukua Isaka kaenda kumtoa sadaka. Amen, amen. Lakini wewe pesa zimelala benki, na zile pesa zako wako wanazichuuza na zinafaidika, na wewe haukuli faida. Faida inakula watu wa benki. Lakini Mungu anakuambia nitolee sadaka, unasema mimi sina pesa. Siku zitaibiwa ndio utajua kama ulikuwa na pesa, na ndio utatuambia kama walikuiba pesa. Lakini hivi ungali nazo hatuwezi kujua. Lakini Mungu akifungua mlango, na siombi hiyo, lakini kama inafika ndio tutajua kama ulikuwa na pesa walikuiba nazo. Basi kama walizibeba. Mungu atusaidie sana. Jambo la pili, Mungu haangalii unachotoa, Mungu anaangalia moyo unaotoa. Usifikirie kwamba ukitoa dola 100 na mimi nikatoa dola 50 kwamba tulikuwa competition, wale walitoa 100 ndio walimtolea Mungu sana kuliko sisi ambao tumetoa 50 wala 20. Lakini Mungu anaangalia moyo unaotoa, unazungumza namna gani. Kuna watu wanakuja kutoa wana manunguniko, anatoa na iko na waza, hizi pesa tunatoaka zinaendaka wapi? Si wale wazee ndio wanazikulaka. Ah, acha nini nitoe tu hii au leo nisitoe. Nataka nikwambie, na mimi hapa niko nahangaika kwa ajili ya kumtolea Mungu wangu. Amena. Kama unatoaka na mimi ninatoaka. Na hata nikwambie sasa kwamba hizi pesa tunatoaka sadaka ni pesa ambazo zinafanya kazi ya Mungu. Na mwa hizo kazi za Mungu na mimi nimo. Amena. Mwa hizo kazi za Mungu nahesabia na mimi nimo. Na hawa wazee wamo na wewe umo. Kwa hiyo Mungu hautamtisha na kutoa kiwango kikubwa. Wewe kama utatoa, utoe kwa moyo wa dhati. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho kinaleta nguvu ya kuonyesha upendo wetu na Mungu wetu. Namna gani tunampenda. Muda wetu unaenda. Ya tatu, nguvu ambayo inapatikana katika sadaka. Sadaka ina nguvu ya kueleza mambo ya mbeleni. Sadaka ina nguvu ya kukueleza mambo ambayo yako mbele yako, mambo ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako. Sadaka ina nguvu ya kukuonyesha destiny yako. Sadaka Amena. Kuna njia nne ambazo zinaweza kukuambia mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Njia ya kwanza ni maombi. Ukimkaribia Mungu kwa njia ya maombi, Mungu anaweza kuambia yatakayokuja katika maisha yako. Njia ya pili ya kujua mambo ambayo yanakuja mbeleni, kwa njia ya kusoma au wala kusikia neno la Mungu. Kumbuka maandiko yanasema kwamba neno lako ni taa na nuru wala mwanga wa njia yangu, kwamba neno la Mungu linaweza kukuangaza likakuambia yale ambayo yatakuja baadaye. Tena unaweza ukajua mambo ambayo yatatokea baadaye katika maisha yako kupitia njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kureleve, anaweza kufunua, anaweza kupa vision, maono, ukajua yale ambayo yanakuja baadaye. Lakini njia ya nne sasa ambayo inaweza kukuambia mambo ambayo yatakuja katika maisha yako pale mbele ni kupitia njia ya kutoa sadaka. Tusome ili kwamba tumalize. Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi 13. Karibu msomaji. Kwa alama ya kutoa sadaka inaweza kukwambia mambo ambayo yatakuja pale mbeleni. Karibu.
15.
Yes. 1 to 13.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami niende zangu hali sina mtoto? Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Ndiyo.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili urithi.
Achia hapo niendelee 22. Akasema, E Bwana Mungu wangu, 8, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. 12. Na jua lilipokuwa likifichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu na giza kuu ikamwangukia. 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Amen. Haleluya. Tunataka kumaliza. Pointi ya mwisho tunasema kwamba sadaka uitoayo inaweza ikafichua mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Hapa tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Ibrahim, Mungu alimwahidia kwamba atazaa mtoto, hata kama alishakuwa mzee angali atazaa. Na Mungu akamwambia kwamba hataishi katika nchi ya Uru ya Wakalidayo, lakini kuna nchi ambayo amemwandalia ataishi. Na Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba uzao wake utakuwa mkubwa kama vile mchanga wa bahari. Amena. Sasa Ibrahimu alitamani kujua sasa itakuwaje, mimi nitayapataje hayo? Mungu akamwambia nini pale verse ya 8?
Akamwambia venye atatoa sadaka ili kwamba Mungu amnenee mambo ambayo yatampata baadaye. Haleluya. Haleluya. Nafikiri tumesoma, umeelewa. Hatuna muda kuyarudilia. Lakini kusema nini? Mungu mwenyewe akamwambia mtumishi wangu Abraham, kama unataka haya yote yakupate, nenda uandae kondoo tatu, mbuzi tatu, njiwa tatu, kila kitu alimwambia tatu tatu, na hivi uiweke kwenye madhabahu. Amena. Na Ibrahimu alifanya hivyo. Kwa bahati mbaya akasinzia, alafu ndege wakatua kwenye ile sadaka ya kuteketezwa. Mungu akamwambia, sasa acha nikwambie, kwa sababu hiyo haukukesha kwenye madhabahu, hii sadaka ambayo iliwekwa pale na kunidema vitu ambavyo mimi sikuamuru, familia wala taifa lako litakuwa ugenini muda wa miaka 400. Na ndio maana Waisraeli walibaki katika nchi ya Misri utumwani miaka 400. Laana ilitokea ni hapo. Amen, amen. Haleluya. Ni kusema ni ile sadaka ambayo Mungu alimwambia Ibrahim atoe ilifunua mambo ambayo yatakayokuja baadaye. Si Ibrahim alikuwa anataka kutoa, lakini Mungu akamwambia kwamba toa, baadaye ndio nikwambie. Ni kusema nini? Wakati mwingine unaweza kuwa na tatizo, unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa unafikiria itakuwaje? Je, mimi nitaoa, mimi nitaolewa, mimi nitazaa, je, mimi nitasoma, je, mimi nitapata kazi? Mambo kadha wa kadha ni mahitaji unayo. Ukitaka kujua kama vinaweza kufanyika wala vitafanyika, toa sadaka. Na ile sadaka uilete na hayo maneno, Mungu natoa hii sadaka ili kwamba nijue hatima ya maisha yangu. Amen, amen. Na Mungu wa mbinguni atajifunua kwa ile sadaka unatoa. Kama unatoa kwa moyo mkunjufu, ile sadaka ambayo inamgusa Mungu na ukashindikiza hayo maneno, Mungu atakwambia. Mungu si zalimu. Mungu anatimiza maneno yake, anayaheshimu. Amen, amen. Kwa hiyo nimeleta hizi pointi tatu ambazo zinaonyesha nguvu ambayo imejificha ndani ya hizi sadaka tunatoa. Kama hukuwa unajua, tangu leo uanze kufanya hivyo. Unapotoa sadaka, kwanza nimekuambia uifatishe na maneno. Mwambie Mungu kile ambacho kinakusumbua. Na unapotoa sadaka, utoe sadaka ambayo inamgusa Mungu ili kwamba iweze kufanya nini? Iweze kuonyesha kiwango chako cha kumpenda Mungu wala cha kumcha Mungu. Aidha, kama unataka kujua mambo ambayo yanaweza kupata baadaye, jaribu kumtolea Mungu sadaka. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe unatoa sadaka na unajua ni kitu gani ambacho kimejificha ndani ya ile sadaka. Mungu alibariki neno lake. Amen.